Ukiwauliza swali rahisi juu ya nani kiungo bora wa mpira, basi watakuja na orodha ndefu mithili ya reli ya SGR, orodha inayowajumuisha Bruno Fernandes, Martin Odegaard na wengine wanaoishi kwenye zama za Gianni Infantino. Kwanza wahurumie, kisha watajie jina la Mroma wa Italia, a deep lying playmaker Andrea Pirlo. Kama ni uasi, basi huyu ni zaidi ya waasi wa M23 pale DRC. Andrea Pirlo was a brilliant at the middle zone of the ground. Pirlo alikuwa anatakata katikati ya dimba, aliufanya mpira kuwa ni sehemu ya kiungo chake cha mwili. Hii ilikuwa ni karne ya 20, Mei 19 mwaka 1979 huko Flero ndani ya jimbo la Brescia nchini Italia. Akili ya dhahabu iliwasili kwenye ulimwengu wenye mengi ya kutisha na kufurahisha, lakini Pirlo alichagua kukaa kwenye upande wa furaha. Alijifurahisha mwenyewe na kila mwenye DNA ya mchezo wa soka, na kosa maneno ya kusema, but a man was a top top player. Wakati anapandishwa kwenye kikosi cha wakubwa kwenye klabu ya Brescia mwaka 1995, alikuwa ni kiungo mshambuliaji, nafasi ambayo aliitumikia kwenye kipindi chote cha soka la vijana. Lakini kocha mkuu wa Brescia wakati ule Carlo Mazzone alimbadilisha na kumfanya kuwa kiungo mchezeshaji, wakati huo Brescia ikiwa inashiriki ligi daraja la kwanza Italia. Baada ya kutoa ubingwa wa ligi daraja la kwanza mwaka 1997, Andrea Pirlo akajiunga na Inter Milan mwaka 1998. Hakupata nafasi kiwanjani, alitolewa kwa mkopo kwenye timu za Reggina FC pamoja na Brescia kwa mara nyingine kabla ya kujiunga kwa uhamisho wa moja kwa moja na AC Milan chini ya Muitaliano Carlo Ancelotti. Hapa dunia haikusubiri kuhadithiwa, ilijionea matusi ya mchezo wa soka kutoka kwa Italian man Andrea Pirlo katikati ya kiwanja akiwa amezungukwa na mafundi wengine kama Rivaldo, Rui Costa pamoja na Ricardo Kaka. Najua haukuwa unaona, lakini nyasi za viwanja mbalimbali ziliwaka moto huku Pirlo akiziharibu injini za magari ya zimamoto. Mechi 284, magoli 32 akiwa na AC Milan kabla ya kujiunga na Juventus mwaka 2011 na kuondoka mwaka 2015. Hii ilikuwa ni zawadi ya upendo kwa Juventus. Nadhani huu ulikuwa ni usajili bora wa karne, usajili ulioipa heshima Juventus. Maestro Pirlo alijiunga na New York City ya Marekani mwaka 2015 na kuondoka klabuni hapo mwaka 2017. Mwezi Januari mwaka 2018, Andrea Pirlo alitangaza kustaafu kucheza soka na kugeukia ukocha, ambapo kwa sasa ni kocha mkuu wa Sampdoria Italia. Kwenye orodha yako ya viungo bora duniani, hakikisha linapatikana jina la Andrea Pirlo.